Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Ol Kalou pamoja na kule Emurua Dikiir ambako chama cha DCP cha aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua kinazidi kukita mizizi, kinazidi kuondoa UDA pale ground. Hapo jana watazamaji wangu, kule Ol Kalou DCP ilimuonyesha William Samoei Ruto kwamba UDA pale ground haina maana, na ile UDA ambayo kwa Mlima Kenya sasa hivi ni tofauti na ile ambayo ilikuwa pale mwaka wa 2022. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani vile hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou pamoja na kule Emurua Dikiir, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, yule Rigathi Gachagua ambaye alifanyiwa impeachment ndio amekuja kuwa kikwazo na tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto. Walidhani ya kwamba kwa kumuondoa Rigathi Gachagua watakuwa wamemmaliza kisiasa, lakini kile ambacho hawakujua ni kwamba ni kama walimpandisha ngazi nyingine, kwa sababu ukilinganisha na vile ambavyo Rigathi Gachagua alikuwa wakati alikuwa deputy president wa William Samoei Ruto na vile alivyo sasa hivi, unaona kuna tofauti kubwa sana. Leo hii Rigathi Gachagua ako na umaarufu zaidi. Leo hii Rigathi Gachagua amejulikana zaidi, amekubalika zaidi hata kumliko William Samoei Ruto. Sasa William Samoei Ruto ndio anaona yale madhara ya kumuimpeach na kumuondoa naibu wake wa rais, kwa sababu kule Emurua Dikiir tayari hapo tunasema DCP tosha. Unaona ya kwamba hapo jana watazamaji wangu, hatimaye Kamau Ng'otho kutoka kwenye upande wa DCP alijizolea kura 12,000 katika zile nomination ambazo zilikuwa zinafanywa hapo jana za DCP. Hii ni mara nne ya yule mwingine ambaye kutoka kwenye upande wa UDA ambaye alipata kura 3,000. Unaona hiyo margin watazamaji wangu, kuna kura 9,000 hapo. Hebu niambie sasa kama kweli hapa kwa UDA kuna matumaini kweli kupata hiki kiti cha ubunge pale Ol Kalou. Ukiangalia kule maeneo ya Emurua Dikiir watazamaji wangu, hali ni hiyo hiyo. Kule Emurua Dikiir kwanza, watazamaji wangu, ndio mambo ni mabaya zaidi kwa upande wa UDA ama wa William Samoei Ruto, kwa sababu hata wale ambao wangestahili kusimama na yeye hawapo sasa hivi. Kina Sudi wako wapi? Kina Aaron Cheruiyot wakiingia ground wanafukuzwa, wanakuwa heckled. Na unajua wananchi sasa hivi wamekuwa wajanja sana. Usidhani ya kwamba hawatahudhuria mikutano za hawa wanasiasa, watahudhuria kwa sababu wanajua kuna handouts, watapewa kitu at the end of the day, lakini wanajua mioyo yao iko kwa one term. Wanahudhuria mkutano vizuri, wanapewa kitu kidogo, lakini wakitoka kwenye mkutano wakielekea manyumbani, unaona ya kwamba wanaanza kuimba one term, wanasema ya kwamba Ruto must go. Sasa watazamaji wangu, hawa ndio supporters ambao UDA inategemea kweli kwenye hizi by elections ambazo zinakuja kule Ol Kalou pamoja na maeneo ya Emurua Dikiir. Nataka nikuonyeshe mtazamaji wangu vile hali ilikuwa hapo jana, kwa sababu ni shughuli ambayo ilifanyika mpaka nyakati za usiku, ndipo yule kiongozi akaweza kupata kuteuliwa yule Kamau Ng'otho kutoka kwenye upande wa DCP. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, ningependa kukumbusha tena kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
The coordinator of Nyandarua, working under Hezron, my boss. This is my deputy party leader. Wanaweza waambia mimi ni kijana mnyenyekevu ambaye hajibizani, akiambiwa ni hivi, mi I toe the line. Lakini Kasongo, nikifika pande ya Kasongo namuonesha ni one term. I'm very strict when it comes to that side. So I've served, I've seen so many faces that we served with in Mbeere, or not served, that went to the by-election in Mbeere. Wengi wenu tulikuwa na nyinyi Mbeere na tulichapa Mbeere, lakini mambo ikaenda, haikuenda sambamba. And I want to assure you from the bottom of my heart and give you this assurance that I will deliver the seat of Ol Kalou on a DCP ticket. Tutaonesha kwamba sisi watoto wa mlima tushatoka huko kwa UDA, sasa sisi ni watu wa DCP. DCP will be the first. Kuna watu wanasema huko nje Shimo la UDA limetengenezwa wapi? Ol Kalou. Juu UDA ilipata mtoto alikuwa anaitwa Muraya by election. Nimemwona mahali hapa, he is here. He is an MCA was elected, first MCA elected on UDA ticket. Sasa tunabari hiyo chama na sasa tunafufua chama ya DCP. I urge all of you, first as to thank my opponents. These are my other opponents. These are brothers that I've shared the assembly with. You did well. Winners are losers who never quit. Don't quit, lakini mgoje gojeni sukume miaka kaa 15 hivi hapo mkuje sasa. I also see friends that we shared with, former MCAs. I see Kimani Njiraine, I see Dirango, I see Muraya. Keep the hope up. Nimeona hata when I was socializing, I met so many former MCAs that were acting as POs. Leo unaitwa former, kesho utaitwa sitting. Never lose hope. Mimi sitaki kunena mengi, nataka kushukuru Elections Board. At first I had shivers, but I want to guarantee you that it was free and fair. And I want to reiterate this. Initially, I was one who believed that we should have gone for consensus, because I thought in my heart that I was leading. And it has been assured today, I was even giving myself a 50% lead. But today I've seen that I've led with almost 60%, which is no mean feat. But the party leader said we have to go the nomination way.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na sio hapa maeneo ya Ol Kalou peke yake, pia kule Emurua Dikiir hali ni hivyo hivyo. Na hatimaye watazamaji wangu, sasa William Samoei Ruto amejionea kile kitu alikianzisha yeye mwenyewe, kwa sababu ndio alimuanzishia masaibu aliyekuwa naibu wake wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mpaka ikafikia hapa siku ya leo. Ni kupitia kwa ile impeachment na Rigathi Gachagua kung'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi unaona Mlima Kenya UDA haiwezi ikaingia mahali William Samoei Ruto mwenyewe akijaribu, ni ule ule mtindo wa kukua heckled, anaambiwa one term, anaambiwa Ruto must go. Hata wale foot soldiers, cha kustaajabisha mtazamaji wangu, kule Ol Kalou hatuwaoni wale foot soldier wa William Samoei Ruto kule Mlima Kenya, kina Kimani Ichung'wah wako wapi? Mbona hawaendi kumkampenia mwenzao kule upande wa Ol Kalou? Kina naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki wako wapi? Kwa sababu wao ndio walikuwa mstari wa mbele kabisa kule maeneo ya Mbeere North kusimama na Leonard Wamuthende. Sasa hapa maeneo ya Ol Kalou sijui watapenya kweli, wataweza kufaulu? Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na hizi by elections ambazo tunazitarajia kule maeneo ya Emurua Dikiir pamoja na hapa Ol Kalou, Nyandarua County. Unaona kweli kuna matumaini UDA itaweza kujizolea hizi nafasi mbili za ubunge? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.